Nisikia niongee na bandugu yetu bajene, bandugu yetu benye baliintégrer mu FARDC hapa jana jana. Ake kama nasema jana jana ni depuis 2020 kupanda mpaka hapa mu 2026. Naongea na bandugu yangu Bahutu, les Hutu congolais à 100% benye baliingia mu armée ya FARDC. Message muitume pia mu kila groupe yote ya basoda na kila groupe kwenye wale ba petit frère na ba ni ba petit frère bataisikia. Bo, mie niko rahia, lakini napenda nchi yangu sawa mkongomani yeyote mwenye anapenda nchi yake. Alors hii ni shauri yenyewe nilitapenda nipatie wale watoto wetu wenye walienda mkisoda juu ya kupigania nchi. Nikizani muliingia mu arme, surtout batoto ya Nord Kivu, batoto ya Sud Kivu. Niseme kila génération yote yenye iliingia mu arme kuanzia 2020 na 2019 baliingia sana sana, baliingia na roho ya kupigana vita juu ya kuona jinsi damu inamwangika mingi sana. Alors nilitaka kumbusha bandugu yetu Bahutu benye baliingia mu arme mwile wakati, inaomba mukuwe prudent sana, mukuwe makini sana. Wakati yenye unaona mtu anakuambia kino uko naongea anakuita kino weye uko Munyarwanda, yo za Rwanda, usikwazike, usisirike, usikuwe na hasira mbio mbio, waji keno bana kufanyizia tribalisme. Hapana, juu bamingi habajue kama Bahutu Kongole banakuwaka juu njo vita yenye adui wa nchi alipiganishaka sana juu isisikilikane wala tusijulikane kuwa tuko muinchi na tuko Bakongomani. Alors juu ya kusema keno aprofite kupata effectif mingi, anapendaka keno wakati yenye aoneshe basoda ya matribu zengine baoneshe que ça soit tuko pamoja nabo mu FARDC, tuko Banyarwanda. Et pourtant ni contraire ya ginsi biko, sie tuko Bakongomani halisi. Alors adui anatumikishaka ile système juu ya nini? Kama anatumikishaka ile système ya kusema keno aaminishe watu kuwa tuko Banyarwanda, ni juu wakati yenye afikie lengo yake, manake afikie objectif yake. Na objectif yake ni nini? Ni apate watu wa mingi batamuappuyer, batamusapoti, batamusapoti juu wakati watakuta keno huko Munyarwanda, wanaanza kuonesha kidole, unaongea sawa, unaongea Lingala, unatia more sasa oza Rwanda ale pale, Munyarwanda wa Rwanda mwenye ni infiltré mu armée yetu atafurahi juu anajua keno wakati watakuita vile, manake utacomprendre keno muko batu wenye muko obligé mufanye nini, mujibague, mpige ama mukorogane na ule mwenye anakuita keno oza Rwanda. Sijui kama unanielewa pale. Manake adui wetu anafanyaka namna gani? Juu tuko na badui wengine basha infiltré mu nchi yetu, wengine wanaongea lugha yetu ya Kihutu, haiko problème na haiko mubaya, lakini secret yenye niko napenda niwapatie ni wakati yenye unasikia mtu anakuambia keno aba Bangala habatusikiake, hizi makabila zingine hazitupendake. Ifo kukuwa naye makini sana. Tuliingia mu arme ni juu ya kupigania frontières zetu na kupigania 450 tribus za bakongomani zenye ziko Mukongo. Hatukuingia mu arme juu ya kupigania Bahutu, hapana. Hatukuingia mu arme juu ya kupigania kabila fulani, no. Tuliingia mu arme, muliingia mu arme kwa juu niko rahia, muliingia mu arme ni juu ya kudéfendre république yote mzima, juu ya kudéfendre république yote mzima bila ubaguzi wowote. Alors mwenye anakuita keno juu ya nini wako na tonalité ya ku yenye natafanana Banyarwanda, mwambie keno haina problème, niko mkongomani halisi na mimi najaminia matendo yangu na tabia yangu Na kujitoa yangu juu ya kupigania inchi njo utaniaminia kama niko mkongomani halisi. Epo unamwambia que non ba chef coutumier mu république tuko na chef de l'État, yani président wa république, mais tuko pia na ba chef coutumier. Ba chef coutumier njo benye banakuwaka benye budongo. Chef coutumier adjoint wa république yote mzima mwenye ana contrôle ba chef coutumier bote ya république ni ndugu yangu Muhutu sawa na mie. Alors kama ye ni Muhutu, chef coutumier numéro 2 wa république mwenye ana contrôle ba chef coutumier bote wa mu république, utanita Munyarwanda namna gani ndugu yangu? Muroho ya upendo, muroho ya kumuelewesha na atambue, ajue kama hauko Munyarwanda, uko Mkongomani halisi. Ile njo conseil ya kwanza yenye nilitabapatia. Et puis unamwambia que non mu batu benye baliendaka pigania, balienda ku table ronde juu ya kuréclamer indépendance, juu leo hii Kongo iitiwe Kongo, benye baliendaka na Lumumba, Mwami Ndeze iko parmi batu baliendaka balikuwa kama 12 kama 25. Mu ile 25 baliendaka kuréclamer indépendance, chef coutumier wetu, chef coutumier wangu Muhutu alikuwa ka parmi. Na kile kitu cha kujita que non muko Banyabwisha, inaomba mukishanje, hamukwake Banyabwisha, hapana. Juu ukisema que non uko Munyabwisha, sasa be bako Masisi batakuwa banani? Benye bako Kalehe bataitwa banani? Benye bako Bwito, Nyanzale, Kihondo, Kiringa kule ngambo ya Kikuku, ngambo ya Lusuli, bataitwa banani? Abo haiko Bahutu? Maana nabo bajite que non ni Banyabwisha na habakwake mu chefferie ya Bwisha? Hapana. Jitambue, uteteye, ufanyizie inchi na uteteye inchi. Na mwenye anataka kubagua usisirike, usikwazike, kwa juu ni buchafu, ni mavi, ni matope yenye balishaka valisha kabila yetu, kabila ya Bahutu. Hii message muitumie kila Muhutu kwenye iko naye aisikie na asikie ile shauri, asikuye ibiwa zamu na aba bibanasema que non seo munaona makabila zingine zingine, kwa juu tulikuwa remarquer kama kuko ba mingi bibako naenda bana soutenir, banakimbia armée yabo, banakimbia FARDC, banaenda ungana na Banyarwanda banakuya agresser nchi yetu juu ya kudanganyiwa que non oh, banatubagua, habatupendake. Unapenda bakupende bakufanye nini? Bakupatie nini? Mwana wewe ulienda ulijitoa ni juu ya kupigania nchi, ulijitoa juu ya kupigania Kongo na kupigania wakongomani wote bila kubagua. Paske armée FARDC haiko armée ya kabila fulani, hapana. Ni armée ya république, maana ni armée yenye inaangalia Kongo yote mzima, ni armée ya drapeau. Drapeau haikuwake na kabila mtu mmoja, hapana. Njo vile ni kitu chenye mtezi jua na ikuwe idéologie yenye mufundishane na kwenye muko mnakuwa na ikala, mnakuwa naongea, mnakuwa na expliquer benye habaelewe. Sawa watu ya Ouest, paske ba mingi bakinwa na watu ya Ouest njo wanapendaka kuwa na kale ka kitu na kale ka magonjwa juu habajue kitu nabo habaifanyike juu banatukatala, hapana, ni juu ya ignorance na kutojua. Alors wewe mwenye unajua, wewe ndio mtu wa kuwa unamfundisha, unamuelewesha juu aelewe, ajue ukweli, ukweli ni nini, kisha tuishi si bote na tuko napigania nchi yetu. Kama mnaendelea kuwa najivicha na kuwa sasa wewe nikiongea watanisema niko naongea na adui, no. Pourquoi bakuite uende uifichame chini ya lijiwe njo kwenye uko naongelea? Huko unaogopa nini? Banakuita ni ku village kwa banakuita, décrocher téléphone, tia mu main libre, simama kwenye huko, ongea, hata kama uko msulumu uko natembea na wengine, ongea, utie téléphone mu main libre, basikie wenye uko naongea, wenye wanakujibia, juu lugha zote za Mkongo za Mwafrika zote zinakuwa kama kimoya, hautasikia mimi wengine utasikia. Itakuwa inatusaidia sana. Asante sana, Mungu awabariki. Ni wenu ndugu wenu muzalendo Muhutu anayejitambua na anayejijua, mkongomani halisi. Asante. Mungu awabariki. Nikizani kama unagusa kui photo ya kinitafuta kusema que non utaipata namna gani, numéro utaipata wapi? Ah, sitakupatia numéro. Finyanga tu kuilie ya aka kashene aka kiwanatia chini ya hii audio, ukagusi yako utaona photo ya groupe. Kwa ile photo ya groupe kuko kwa numéro ya Vodacom, njoo numéro yangu ile, unaniita, tunawasiliana, tutaongea, tutajua cha kufanya. Mais ya muhimu ni kujijua na kujitambua na kupigania nchi yetu. Adui asituibe zamu wala asituibe akili, anze semer division ama kucréer machuki kidogo kidogo, juu apate fasi ya kuingilia. Sasa hii masiku yote kuna ingilia mjina ya watu fulani que non anakuya batetea. Sasa jinsi balimuinviter na kama balimuinviter kama hawakumuinviter hatujue kule, sisi tunatetea ni yetu inchi na yetu kabila, inaishia pale na bananchi bote.